Rais Uhuru Kenyatta amewaonya vijana dhidi ya kutumika kwa njia ambayo ni ya kuleta vurugu, huku akishikilia kuwa dhana ya kupewa rukwama kuendeleza maisha yao sio sera bora. Rais ambaye yuko kwenye ziara ya siku ya nne eneo la Mlima Kenya amekutana na vijana kutoka eneo hili ambapo amekashifu baadhi ya viongozi ambao wanahadaa vijana bila kuwapa mwelekeo thabiti wa jinsi ya kuyabadilisha maisha yao.
Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza ziara yake kwa kufanya mikutano zaidi leo, ikiwa ni zamu ya vijana wa sehemu ya Mlima Kenya, ambapo alichukua fursa hiyo kuwarai vijana kuwa waangalifu zaidi katika siasa zinazoendelezwa nchini. Kwa mara ya kwanza, swala la mikokoteni lililo katika siasa kwa sasa, rais aliwakashifu viongozi waliokuwa wakiwapa vijana rukwama kama njia ya kujikimu kimaisha, akisema kwamba hatua hiyo sio sera mwafaka, huku akiwataka vijana kuwa makini na waangalifu zaidi na baadhi ya wanasiasa.
We want to continue to ensure that this work that we are trying to achieve ya kuhakikisha vijana wanaweza get online work and they are able to market their goods online, right? So that they have the whole world as their market continues. We want to make sure that our trade deals that we are trying to tie up with the United Kingdom, with the United States, with Africa is ongoing. Ili kuja hapa kutuambia hapa wheelbarrow ni kuja tu achukua. You know, what is why, what policy is that? Na ni nini? Kurudisha watu huko kwa mababu zetu wakati walikuwa wanasukuma wheelbarrow za wazungu.
Katika mkutano uliohudhuriwa na vijana wa kaunti zote 10 za Mlima Kenya, rais amewarai vijana hawa kuunga mkono BBI, akisema kuwa hii ni mojawapo ya masuala yatakayowasaidia katika siku za usoni.
Kijana anaenda amepata kazi, lakini anaambiwa wewe mbele ya kwanza niweze kukuandika clear help. Sasa uta clear help kwa njia gani na una kazi? Na tukasema kweli hapo kuna there's a problem. Lakini wacha tuseme hii loan itaanza kulipwa wakati mtu amekuwa employed, kuna kitu ya kulipa naye.
Call upon each one of us to support this call, a very important one, that we support this BBI, that our generations, the future generations, education, and everybody else may benefit from it.
Vijana hawa wameapa kuunga mkono ripoti ya BBI na kuipigia debe.
We are not fools now, and we are going to speak more about it. We are going to enlighten others.
Daniel Kariuki, KTN News.